Nguzo ya pili, Mtume akasema wa iqami sala, na kusimamisha sala, kusali. Ndugu zangu, kuswali ni amri. Waislamu hawaswali. Misikiti ipo jirani ya nyumba za Waislamu, hawaswali, hawasali. Jumanne iliyopita ilikuwa tarehe ngapi? Ile Jumanne iliyopita ilikuwa tarehe 21. Ilikuwa tarehe 21. Tarehe 21 mwezi wa pili 2023. Naanza darasa hapa, mna watu 7. Na mnajua mechi ya siku ile ilikuwa nani na nani? Sitaki kusema. Alikuwa anacheza nani na nani? Azam na nani? Na Simba. Watu 7 tu. Ina maana hao ndio wanataka kusikia maneno ya Mungu na Mtume. Tuseme ukweli, ni sahihi? Ingelikuwa ile mechi ya Azam na Simba inaonyeshwa hapa, msikiti si ungejaa? Naam. Na usingetosha. Na kuna watu wengine wangekaa hapo na kaoshi zao. Sasa leo kidogo afadhali tumeanza, angalau kuna watu zaidi karibuni 20 na. Mimi nadhani Waislamu tubadilike. Wa iqami sala, na kusimamisha swala. Watu hawasali. Naomba niwasisitize Waislamu wenzangu, swalini kabla hamjaswaliwa. Jeneza mara ya kwanza linaletwa msikitini, ndio unaingizwa hapa. Mwanangu unapelekwa pale, unakwenda kupigwa nini kichapo. Na wale jamaa wanapiga mwanangu uko kaburini. Hey. Munkar na Nakir, adhafiru min nuhas, wanakucha za shaba na macho yao ni kama umeme wa radi, wale Munkar na Nakir. Wallahi kama huyaamini haya ninayosema, unajua ni story, subiri ufe. Kuna watu wamekufa, ni vijana, watoto wadogo sana sana, kama huyu mwanangu hapa. Hivi sasa vichwa vyote vimejaa mvi, kelele. Manake kuna watu tangu siku alipozikwa anakula mkongoto mwanangu, na huku harudi, na hakuna pahala pa kukata rufaa. Watu hawaamini. Wallahi, mtu mmoja anakufa, roho inamtoka, roho inamtoka. Alikuwa hasali, hajawahi kufunga Ramadhani, kwa kuhadithiwa na mwanaye. Mwanaye analia, sema baba anatoka kinyesi cha rangi ya kijani, na ilibidi wamkandamize miguuni alivyokuwa ananyanyuka kwenye kitanda, analia, amekufa bila kusali. Hebu fikiria, kwa mfano wanakaa jirani na makaburi hapa, makaburi yapo hapa karibu, unaweza kumkuta anasikiliza wimbo wa Singeli, mpige huyo, mpige huyo, mpe, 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 mchomeke, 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 mchome. Yani unaweza wala hana habari. Ukienda pale Ndugumbi kwenye yale makaburi, Sheikh Hussein, siku nyingine unamkuta fundi gereji amekaa anasafisha feni ya gari, amekaa kwenye kaburi. Ndugu yangu, one day utakuwa kama huyu. Si tumeelewana ndugu zangu? Mmenielewa? Sala, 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 sala. Dukani mwache mtu, njoo uswali. Ukimaliza naye atakuja kusali. Maofisini watu hawasali. Hizo ofisi za serikali ndio usiseme. Ofisi za serikali huko mabungeni watu hawasali. Miji Islam mikubwa mingi wote inapiga tai tu. Ni Waislamu nikwambieni, hii ninazungumza mimi ni maneno yatawakera, mtahisi kama na wataja sijui kwamba utajuta wakati upo kaburini. Utajuta kama upo kaburini.
Kwa wale ambao huwa tunashuka kwenye kaburi kuzika watu, mtu anapozikwa analalia ubavu gani? Wa kulia, si ndio? Na uso wake unaelekea wapi? Qibla. Sawa? Sio uso, si hapa kichwani kunafungwa kamba, sawa? Kwenye sanda, na hapa katikati panafungwa kamba, na miguuni panafungwa kamba, lakini tunapofika kule kaburi zile kamba tunazilegeza. Mnajua hikma yake ni nini? Wallahi, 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 ukishakuwa umefika kaburini, wale jamaa wakifika wanakwambia ijlis, kaa, unakaa, hiki kitambaa kinashuka, afu unaona nao live namna hii. Ushafika hapa live, ndio wanaanza kuuliza sasa swali moja baada ya moja, na watu wanapoondoka unasikia kwamba wanaondoka, unasikia kwamba wanaondoka, na unajua sasa umekufa. Anakuja nyoka anaitwa Shujaun Aqra. Huyo ni nyoka special kwa watu hawa watatu. Wa kwanza ni mtu ambaye amekufa bila kusali. Yule nyoka hapa kwenye kichwa chake pameganda sumu. Kazi yake anagonga tu chwa adhuhuri, sumu, alasiri chwa, magharibi chwa, isha chwa, Ijumaa ukuswali chwa, alfajiri chwa. Kazi yake ni kukugonga tu. Yaani huyo ni nyoka special kwa watu wasioswali, wamekufa bila kusali. Huyaamini haya, subiri ufe. Huyu nyoka, mtu wa pili anayemtaka ni wale watu ambao wamekufa bila kutoa zaka, wamefanya biashara, wamefikia viwango, hawakufanya mahesabu, hata kumuuliza shekhe wake, shekhe, mimi nina biashara kadhaa, nimefikia kiwango fulani, hebu niambie, je, kwa kiwango hiki nina sifa ya kutoa zaka? Shekhe atamwambia ndiyo, umefikia. Haya, kiwango gani? Mali yako kiasi gani? Kiasi fulani. Shekhe atamfanyia mahesabu, ambia bwana, kiwango chako ni hiki hapa, gawa kwenye mafungu manane, watu wanane wenye sifa 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo huyu nyoka anakuja kwa yule mfanyibiashara, anakaa naye live, aambia, unanikumbuka mimi? Ndio akaunti yako ya NMB, mimi ndio akaunti yako CRDB, mimi ndio mali zako zile, mimi ndio majumba yako yale, mimi ndio meli zako zile, mimi ndio yale magari yako, mimi ndio mashamba yako, mimi ndio mifugo yako, mimi ndio mali zako. Alafu anamgonga chwap. Hamna pa kukimbilia. Alafu nyoka huyu kwa mtu wa tatu ni nyoka special kwa watu ambao walipokuwa wanakwenda chooni, cheche za mkojo zilikuwa zinawapata. Kila palipopatwa cheche ya mkojo atakuwa anang'ata. Bado kuna msumari wa moto palipopatwa cheche ya mkojo. Bado kuna wale ambao tukitawadha, tunapotawadha sehemu za ni, unajua kuna fashion imeingia siku hizi, yaani mtu unamkuta amebana nguo anapandisha namna hii, unamkuta mtu anaishia hapa tu. Na wallahi sehemu ambayo haikupata maji ya udhu ama ya josho lazima utachanwa na moto, lazima, lazima. Yani kuna fashion, yani mtu anakuwa anapandisha mpaka hapa, anakunja nguo, yani unamkuta mtu yani kwa sababu amebana. Yani fashion ya hivi sasa duniani ni kubana nguo. Sasa kabla hujafa umejibana mwenyewe, je ukifa? Haya, fashion hiyo inakuwa sehemu imebanwa. Sasa hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Niwaambie wanawake hivi sasa fashion, akina mama kwa sababu wanakuwa na nguo, akina mama wanapotawadha huko sehemu wanakotawadha, ima misikitini au sehemu, kwa sababu wengine wanakuwa nguo zimebana, hawezi. Anachokifanya nini? Anaweka mkono kwenye bomba hivi, sababu ile nguo anaweka kwenye bomba, Anafanya hivi maji mpaka anafika. Ni sahihi? Ni sahihi? Sala. Ma salakakum fi saqara qalu lam naku minal musallin. Watu wa motoni wataulizwa wakati wanalia, sababu gani imekupelekeni motoni, mbona mnalia? Katika Suratul Mudaththir watasema tumekufa bila kusali. Watu hawasali. Katika harusi zetu hatuswali. Kweli si kweli? Naam, hatusali. Hatuswali katika harusi zetu, hatusali. Hatusali huko maofisini. Katika shule nyingine za Kiislamu kuna baadhi ya watoto hawasali na walimu wao hawasali na wafanyakazi hawasali, lakini shule ya Kiislamu inakuwaje jamani? Wa iqami sala, simamisha sala. Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala.